Pili, wakati usuluhisho huo unaendelea, napenda kuwajulisha kuwa kutokana na uzito wa jambo hili, haswa katika kulinda misingi ya katiba ya nchi yetu ya uhuru wa maoni na kinga ya kikatiba ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, wabunge wanne wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumeamua kufungua kesi ya kikatiba Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ya Dar es Salaam ili mahakama itupe tafsiri ya kisheria juu ya mipaka ya kinga ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali pamoja na mamlaka ya spika wa bunge kuweza kumshtaki mwananchi bila kuathiri uhuru wa maoni kikatiba. Wabunge ambao tumeamua kufungua kesi hiyo ni pamoja na mimi mwenyewe mbunge wa Kigoma Mjini, lakini pia ndugu Said Ahmed Kubenea mbunge wa jimbo la Ubungo, ndugu Salome Wycliffe Makamba mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Shinyanga, ndugu Hamidu Hassan Bobali mbunge wa Mchinga Lindi, na ndugu Anthony Kalisti Komu mbunge wa Moshi Vijijini. Wabunge watano ambao tumeamua kufungua kesi hii.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.